Simba na Stand United wote ndio hawa wanatoka. Jezi zao sasa zinafanana fanana hivi. Wale wamevaa jezi za rangi ya chungwa orange, wakati Simba wakivaa jezi nyekundu. Sasa sijui itakuwaje hapa, zinafanana sana na acha tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa.
Bila shaka walivyoanza kushiriki ligi kuu ya Vodacom.
Timu zinaongozwa na match commissioner wa mpambano huu Jovin Bagenda kutoka kule mkoani Kagera. Huyu ni match referee ama mwamuzi mstaafu ambaye amepata kuchezesha ligi daraja la kwanza mpaka hadi ligi kuu na amestaafu mwaka 2013, sasa hivi akiwa ni mstaafu. Line up ama kikosi cha Stand wenyeji hawa kiko namna hii: goalkeeper Frank Muonge mwenyewe, na ingizo jipya kabisa hapo ni kule kuwapo kwa baadhi ya wachezaji na hasa akiwemo Jisendi Maganda ambaye amerejea kwenye kikosi hicho baada ya mchezaji kinara wa timu hii kuwa amelimwa kadi nyekundu na sasa ameachia nafasi katika mechi mbili. Wachezaji wa akiba, line up ya Simba nayo ina mabadiliko kiasi. Ali Shomari amerejea tena, pia Salim Bonde amerejea baada ya kuwa nje katika mchezo ule uliopita dhidi ya Mbao kule Mwanza. Hali kadhalika Shiza Kichuya baada ya kuwa aliumia na kuwa na mashaka kidogo, sasa amerejea na baada ya kuwa na hali njema. Wachezaji wa akiba karibu ni wale wale wa siku zote ambao mara nyingine wamekuwa wakicheza. Kumekuwa na ingia toka ingia toka ya kati ya Juko Murshid na Mwanjali na hata Salim Bonde.
Method Mwanja, Salim Bonde
Filimbi inayosubiriwa ni ya Suleiman Kinugani na filimbi inalia, mpambano umeanza. Simba ndio wameanza kusukuma lile gozi la ng'ombe dakika za mapema kabisa hizi. Ni foul ya kwanza kabisa ikielekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Nikukumbushe tu kwamba sauti unazozisikia, mimi ni mtangazaji wako Barwan Abdallah Muhuza nikiwa na Filipo Chimi, na matangazo haya unayapata moja kwa moja kupitia Azam Sports 2, tukikuhabarisha kutoka uwanja wa CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga, kanda ya Ziwa huku Mbonde. Simba kikosi chao ni kile kile kwa kiasi kikubwa ambacho kimekuwa na fursa kadha hivi. Haruna Niyonzima, Haruna, hizi jezi zilivyokaa
zinaonekana kufanana kiasi ambacho pengine kama uko mbali unaweza ukapata changamoto ya kutofautisha kwamba yupi ni Stand, yupi ni Simba.
sana kabisa, na wale wenye macho ya uzee uzee kama ya kwangu naingia kwenye wakati mgumu kidogo.
Tajika kuvaa pengine nataka ku
Erasto Nyoni
naye pia ana goli moja na pia na assist 4, maana yake ni mzuri sana kwenye kuongeza mashambulizi.
pia refa mpira, anamwambia refa mpira una shida, waubadilishe kama hauna pepo wa kutosha. Mwamuzi wa pembeni anamwambia wa akiba, anamwambia sawa sawa, kamata mpira huu. Haya mashindano yana mipira yake, lakini sasa wakati mwingine ndio inakuwa hivi, inabidi kuondoa, kuweka mpira ambao unaweza ukafaa zaidi. Ritiko Milambo alikuwa amemwekea pasi nzuri Salamba, lakini ndio hivyo tena, spidi yake na maarifa vikawa vimeshindwa kuwa sawa sawa. Utarushwa kuelekezwa katika dakika ya 11. Emmanuel Okwe anaupenyeza mpira kwa Haruna Niyonzima. Haruna na goalkeeper kwa kiasi kumuona, maana goalkeeper kama anatokea.
Spidi yake pengine ilipungua, lakini kwa namna ambavyo aliucheza Emmanuel Okwi alikuwa na hesabu nzuri kwamba anamsogezea Niyonzima, na mapema kabla ya kucheza mpira ule bila shaka waliwasiliana kwamba mimi nasogea alafu utanisogezea mpira.
Erasto Nyoni kawekewa pale, ananyosha mguu kulenga, Shiza Kichuya anapata bao lake la pili katika michuano hii. Shiza Ramadhani Kichuya anaandika bao la kwanza dakika ya 17 ya mchezo. Kuona ulikuwa unafanya nini?
Kama ambavyo nilikufahamisha Marwan Muhuza kwamba namna ambavyo spidi na unyumbulifu wa wachezaji wa klabu ya Simba hususan katika eneo la ushambuliaji ni moja kati ya maeneo hatari. Namna alivyoupokea Shiza Kichuya ni kitu ambacho Alikigonga John Bocco Adebayo akamsogezea Kichuya na kwenda kufunga goli lake kutumia mguu wake ule ule wa dhahabu, na pengine kutokumaki vizuri kwa mabeki wa klabu ya Stand United ndicho ambacho Frank Mongi kinamfanya alalamike kwamba hamkumuona huyu mtu wakati anapokea mpira.
Method Okwi kawekwa chini, free kick.
Emmanuel Okwi, bila shaka wachezaji karibia wote katika ile eneo la backline, kazi ambao wanafanya ni kuhakikisha kwamba beki Emmanuel Okwi haendi na mpira
Yasin Mzamiru, John Bocco. Bocco, pasi imekuwa ndefu kwa Haruna. Ule mpira ulikuwa unapita kiunoni na kifua, lakini si mkono.
ya mkono au
Na kuna mchezo kabisa wa mkono, handball ipo kabisa michezo hiyo. Ni foul
ni eneo zuri lile.
pale pale kwenye edge ya box,
Adam kuwepo na spidi na alichofanyiwa pengine Method Mwanjali alivyojiposition ikaonekana kama amemsumbua kwa namna moja ama nyingine.
alikosea timing za kuruka na nguvu nyingi. Wekwa mpira kule, cheza maridadi kabisa goalkeeper kule Aishi Manula. Aishi Manula kwa uzoefu wake, ile ni uzoefu, hiyo ndio ilipigwa na Aishi Manula akafanya vitu vyake.
Alicheza vizuri sana
Goalkeeper pale tia maji, tia maji, mnahesabu goli tayari. Dakika 34, Stand bila Simba moja. Mzamiru, John Bocco umetolewa nje.
Ageta
Haruna anaomba mpira haraka haraka. Nyoni. Na mpira ni mapumziko uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Mpira ni mapumziko. Filimbi ya Sulemani Kinugani kutoka Morogoro ndio imekwisha lia na anakwenda katikati ya dimba akutane na wenzie ili waweze kwenda kupumzika, wakati ambapo mchezo umekuwa mzuri wa kupendeza, wakati ambapo Stand walimudu kupiga kombora moja tu la sawasawa kwenye lango la timu ya Simba, na Simba wakipiga makombora mawili yaliyolenga goli vizuri, lakini jumla makombora matano ama mashuti matano yalikwenda ovyo tu pembeni ya magoli yote mawili. Stand wakipiga matatu, Simba mara mbili. Kona Simba imepiga mbili na Stand kona moja, lakini na makosa yamefanyika kwa pande zote mbili mara 17, wakati Simba wakicheza foul mara 9, Stand mara 8, offside 5 kwa Stand na Simba mara 3. Hakuna kadi yoyote ambayo imetoka mpaka sasa hivi. Stand United wako nyuma ama chini kidogo ya uwezo wa Simba kumiliki mchezo kwa asilimia 5 tofauti, kwa asilimia 10 kumradhi tofauti. Na kwa hakika mpaka sasa hivi ni mapumziko na filimbi ya Suleiman Kinugani ndio inayosubiriwa hapa kwa dakika nyingine 45, na mpira umekwisha anza, wakati ambapo Simba amefanya mabadiliko, amemtoa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi ametoka na nafasi yake imechukuliwa
na Mavugo bila shaka
na Mavugo. Naam,
anaingia Mavugo. Okwi bila shaka huenda kuna hitilafu ambayo imeonekana au mwalimu pengine ameona Okwi bado hajawa katika ile hali ambayo inatakiwa.
Lodi Mavugo. Hapana, watajua huko, hatujajua nini kimetokea, lakini ndio hivyo tena, ameingia Lodi Mavugo. Yasin hawa wa Stand ambao walikubali kuvaa jezi nyeupe ambao waliingia nayo uwanjani mwanzoni. Hatari kwenye lango la kule.
Mavugo ameupokea vizuri mpira ule na anaingia tu, anafunga goli lake la kwanza msimu huu akiwa kwenye klabu ya Simba. Bila shaka ni umahiri ambao ameuonyesha, kazi nzuri ya Mzamiru Yasin, assist yake hii bila shaka ya kwanza msimu huu.
Hii ndio tunaita kismati. Hii ndio inaitwa kismati. Lodi Mavugo ameingia na kismati. Alifanya kuwatambuka walinzi wawili wa Stand United ambao walikuwa wakimkaba na Kaufunga kwa utulivu kabisa. Alitulia kabisa kabisa na kuangalia huu mpira ni upeleke wapi, akachagua mahala pa kupeleka ule mpira, na hivyo Simba 2 Stand United ambao wako nyumbani wana 0, hawana kitu.
Haruna Niyonzima.
Salamba kitu gani pale? Penalty. Penalty. Ni penalty ile. Penalty inachongwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Simba. Tazama hiyo Salamba. Naam. Hey, ilitua. Inaonekana ilitua. Acha tuone vizuri ile picha. Naam. Mwenyewe anasema uligonga mbavuni, lakini picha za marejeo
Salamba ni mchezaji
anashangaa. Munashe na Aishi Manula. Munashe anapangua kule, Aishi Manula anakwenda kule, peka mpira kati. Goal! Kipa akapangua halafu akarudi akafunga tena, kwa sababu uhodari wa goalkeeper na msaada wa haraka haukupatikana, na ikamkuta Munashe mwenyewe amekuwa mjanja na mwepesi sana, akachangamka kwenda kumalizia kazi yake mwenyewe aliyoifanya. Aishi Manula akaruka tena kwa mara ya pili na akawa ni kazi bure, na sasa wamepata goli la kuamsha nguvu na ari yao tena upya. Singida United 1 Simba 2.
ni Stand United Barua.
Stand United kumradhi, Singida ni huko anakotoka mchezaji huyu ambapo amechukua kwa mkopo. Wanjali Mtiko yule ni Kitoba yule. Kazi nzuri sasa kule, hatari kwenye lango la timu ya Simba, anachia mkwaju kule, piga mpira kwenda nje. Ah! Stand sasa wanajiweka sawa. Stand wanacharuka na Simba itabidi waanze kufanya kazi ya kuelekezana na kulaumiana inapobidi.
Wamepata Stand United imejaribu kuongeza nguvu kwa wachezaji, na unaona pia mashabiki zao sasa hivi wamechangamka kuwapa hamasa, na wanachokipigania ni kuhakikisha kwamba pengine wanapata sare, na Mageta pengine angejaribu kutumia uzoefu pengine wa kutulia kidogo na kufanya kabla ya kufanya maamuzi ya kupiga ile shuti. Hapa tungekuwa tukizungumza mambo mengine.
Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya mpira unakwenda kule, pangua kule goalkeeper. Erasto Nyoni kwa mpira kwa kule. Goal!
Ili
Refari anakataa, refari anasema hapana. Refari anasema hapana, ni offside.
line one yule
Ni offside. Line one amefanya kazi yake sawa sawa.
kilichotokea bila shaka mpira ule ulipigwa ile babatiza babatiza ile wakahama, alafu inaonekana pengine Erasto Nyoni alikuwa kama amebaki nyuma.
Ilikuwa jambo jepesi tu kuliona. Tazama ilivyokuwa imetokea. Wataalamu watatuambia kina Jeff Lea mayai.
Utajua watajaribu kutafasiri kuonyesha kwamba offside inakuwaje. Bila shaka alikuwa ni Odi Mavugo
Mavugo alikuwa kaweka goli la pili pale.
na tatu Balwan.
Yeye goli lake la pili kama angekuwa amefunga.
Oh yeah.
Lakini ndio kabumbu inavyokuwa. Ndio mambo yanaongeza ladha pia katika mchezo wa soka. Goalkeeper. Haya, hatari kwenye lango la Simba kule. Nawekwa mpira mkubwa. Umekwenda nje kwa viwango vyake. Nani anachonga ule mpira? Haruna anapeleka mpira nje. Goal kick. Wanalalamika na wao kwamba ameugusa.
Kama nilivyokujuza Balwan.
Wacheza mpira walalamishi sana.
Tension ile wao wanahisi kama ni kona ile kwamba Frank Monge pengine aliugusa mpira ule wanavodai wao.
Amegusa ule mpira goalkeeper. Weka kifuani Mavugo. Cheza maridadi kule goalkeeper Frank Muonge. Alikutana uso kwa uso na Lodi Mavugo. Wanalaumiana pale.
Analalamika Frank kwamba kwa nini ulimruhusu ucheze mpira wakati uko naye hapo hapo uliposimama wewe. Anajaribu kulalama, lakini pengine uzoefu wa Frank Monge umemsaidia kumzuia.
Atakuja kuongeza nguvu. John Bocco. Boko na Ali. Boko. Kichuya. Mpira wake umekosa kasi ule. Ndio hiyo. Katoshana nguvu John Bocco.
Wenyewe anasema amemganda kama luba. Hali anamwambia huwezi kwenda kaka.
Ukizubaa umeumia. Satia. Aishi Manula anapangua vizuri kule, hatari kule, anaokoa. Anawahi tena kule. 6-2 anachelewa kupiga ule mpira. Ananyosha mguu kule, peleka mpira kwenda nje. Ah!
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Kelefa Sahani, pengine angekuwa mtulivu kwenye ile eneo.
Uelekeo wa kulenga sawasawa goli, lirudi namna ile, ikakutana na Sixtus akapiga mpira ukaenda ovyo. Kisati akanyoosha guu lake lile mpira ukaenda nje.
Pengine
Kibopile rusha mpira kwenye lango la Simba. Nini? Mwamuzi anasema ni
bila shaka
mpira umekwisha. Mpira umekwisha uwanja wa CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga. Simba wakiondoka na pointi 3 za mchezo huu baada ya kuifunga Stand kwa magoli 2-1. Mwamuzi Kinugani anapeana mikono na wachezaji wa Stand akiambia asanteni, hii ndio kabumbu. Hali kadhalika wachezaji wa Simba nao wakipongezana. Askari haraka haraka wanaingia uwanjani. Hii sio utaratibu, na hakuna vurugu, hakuna kitu gani askari anakimbilia kuingia uwanjani, huwa ni kwa kawaida haistahili. Kwa moja dhidi ya wenyeji, na kumekuwa na kadi moja tu hivi leo katika mchezo mzima, kadi ya njano kwa upande wa Stand, hakukuwa na kadi nyekundu. Na ball possession Stand waliosalia kuwa na asilimia 46, ilhali Simba wakiongoza mchezo kwa uwiano wa asilimia 54 ya kumiliki mpira.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.